Kufuatia kitendo cha Zanzibar kupokwa wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, maoni mbalimbali yameendelea kutolewa juu ya uamuzi huo. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage anasema maamuzi yaliyofikiwa miezi minne iliyopita kuipa Zanzibar wanachama wa CAF yalikuwa ni maamuzi yenye lengo la kumbeba Issa Hayatou katika uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo na ya kufuata taratibu.
Ili uwe mwanachama wa FIFA lazima uwe mwanachama wa Umoja wa Mataifa, United Nations. Halafu vile vile wanaenda mbali kabisa kwenye Confederation sasa hivi, katiba ya CAF ya sasa hivi, lazima uwe mwanachama wa Umoja wa Afrika. Zanzibar si mwanachama wa Umoja wa Afrika. Zanzibar si mwanachama wa United Nations, Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo utaona kwamba Tanzania ambayo Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, United Republic of Tanzania, tuna kiti kimoja na tuna vote moja United Nations. Zanzibar walikuwa hawaqualify tangu mwanzo. Sasa lazima niseme ule ukweli, tulipigwa changa la macho. Kama utakumbuka, ni muda mfupi kabla ya uchaguzi wa CAF. Kwa hiyo naweka kwenye inverted commas, sina uhakika, inaweza ilitumika ile kama turufu ya kupata kura ya Tanzania. Kwa matokeo yake wakadanganya na viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli TFF hapa walistahili adhabu kubwa sana kutoka serikalini kwa kuidanganya serikali. Ni kosa kubwa sana. Mawaziri wetu wa Zanzibar na bara walifurahi sana, na bendera ya taifa ikaoneshwa kwenye television pale, anakabidhiwa rais ambaye anaitwa Issa Hayatou anamkabidhi Mheshimiwa Malinzi. Kumbe changa la macho hilo bwana.
Tulipigwa changa la macho. Zanzibar ilipewa wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakati wa harakati za uchaguzi mkuu chini ya aliyekuwa rais wake Issa Hayatou, lakini miezi minne baadaye mkutano mkuu wa CAF chini ya rais wa sasa wa shirikisho hilo Ahmad Ahmad umetangaza kuinyang'anya wanachama huo.